Sadakta kabisa, mabibi na mabwana popote mlipo, na wasalimu hamjambo katika jina la Yesu. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. First of all, Merry Christmas and Happy New Year 2024 in advance. My question is this: do you love your country, which is Kenya, under William Samoei Arap Ruto's regime? Je, unapenda taifa lako la Kenya chini ya utawala huu wa William Samoei Arap Ruto? Hilo ndilo ningependa kuweza kujua. William Samoei Arap Ruto siku ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2023 ameweza kujipata ama ameweza kujionea aibu kwenye mitandao ya kijamii, haswa ikiwa ni birthday yake, baada ya Wakenya kuweza kumchomea, kuweza kumsomea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli ambazo aliweza kutoa akiwa upande wa Eldoret siku hii ya Alhamis tarehe 21 mwezi wa 12. Bwana Ruto aliweza kuomba Wakenya eti kwamba waweze kuipenda nchi yao. Haoni ni kwa sababu gani Wakenya wanachukia taifa la Kenya. Wacha ninukuu kile ambacho kimeweza kuchapishwa alafu nikuwekee kanda. President William Samoei Ruto has urged Kenyans to harness their love for the country and refrain from criticizing and complaining about unnecessary issues. The head of the state said some individuals are accustomed to negative and blow small issues out of proportionals. Unajua kipindi ambapo anatuambia eti kwamba Wakenya waweze kupenda taifa lake la Kenya pamoja na waweze kutoka ama waweze kujiepusha kuweza kucriticize serikali ya Kenya, ni ishara kwamba ameona kwamba Wakenya hawampendi. Wakenya wanataka kutoka hapa nchini Kenya wamwachie taifa lake. Ni ishara kwamba Wakenya wameweza kuchoka na uongozi wake. Hata yeye ni ishara kwamba ashaona kwamba mambo si mazuri, and that's why sasa hivi anawaambia Wakenya waweze kupenda taifa la Kenya. Vile vile hapa hivi anatuambia eti kwamba haoni ni kwa sababu gani Wakenya wanachukia Kenya. Eti haoni ni sababu gani Wakenya wanalalamika kuhusiana na mambo madogo. Let me ask you, mtazamaji wangu, taxes ambazo zimeweza kuletwa katika utawala wa William Samoei Ruto, si hata wewe zitaweza kukufanya uweze kuchukia taifa la Kenya, uweze kuondoka hapa nchini uende utafute taifa lingine mahala ambapo utakaa? Si ni ukweli? Vitisho ambavyo vinatoka katika utawala wa Bwana William Samoei Ruto vinaweza vikafanya hata wewe utoka hapa nchini uende utafute taifa lingine penye kuna amani, penye hakuna intimidation. Ama vipi? Sisi hatuchukii taifa la Kenya. Kitu ambacho tunachukia kabisa na kitu ambacho tuko against ni utawala wa kimabavu. Anyway, sikiliza jinsi ambavyo anazungumza. Inaonekana siku ya leo kuna kitu ambacho kiliweza kumfanya kuzungumza. Sikiliza jinsi ambavyo anazungumza, alafu nikuelezee mingi tena zaidi.
Let us love our country. There are too many negative voices out there. If there is a small issue somewhere, it's blown out of proportion. There's another issue somewhere. People talk negatively about our country. It's completely unnecessary. This is our motherland. This is our country. It is the only country that we have. It's the only home given to us by God. Other people appreciate Kenya. In fact, a US-based travel agency called Lonely Planet has said three things about Kenya. Number one, that Kenya is the best holiday destination in Africa and the 10th globally. This country, this Kenya, the most beautiful holiday destination in Africa, 10th globally.
By a very famous United States-based travel agency called Lonely Planet. Number two, World Bank has said Kenya is the third country with the highest diaspora remittance in the world. The same World Bank has said Kenya's economy is the 29th fastest growing economy in the world. This is our country. We must love this country enough to count our blessings. But many people see nothing good about their country. They say negative things about Kenya. If there is a small issue somewhere, it's blown out of proportion. And sometimes I ask myself, if you cannot see anything positive about your country, what kind of a human being are you? If you can't see anything good about your parents, if you cannot see anything good about your school, if you cannot see anything good about your church, there is something wrong with you. Yeah? So we must, as a country, know, defend our country, defend our nationhood, and love our country so that others can see positive things about Kenya.
Je, unahisi ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya Bwana William Samoei Ruto siku ya leo akaamua kwamba aweze kuwapembeleza Wakenya wapende taifa la Kenya? Ha? Unahisi ni kwa nini siku ya leo William Samoei Ruto aliweza kuamka aseme kwamba tafadhali penda Kenya taifa lako? Niko na mambo matatu ambayo naweza kukuambia ama nataka niweze kukuambia ambayo yameweza kumfanya Bwana William Samoei Ruto kulilia Wakenya waweze kupenda taifa la Kenya. Kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja, upige subscription, ulike video, alafu bonyeze kengele, yani turn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaweka matukio haya na mengine tena zaidi unayapata kwa utaratibu na kwa haraka tena zaidi. Vile vile ombi langu ni kwamba mtazamaji wangu uweze kurusha kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili tuweze kupanuka kama familia ya Kenyan Media. Vile vile tafadhali ningependa kuweza kumshukuru shabiki yetu ambaye anafahamika kama Grace Ondieki kwa kahawa yako pamoja na Christmas yako nzito kabisa, umeweza kutusukumia kuja hapa studioni. Asante tena zaidi kwa wale ambao mnaendelea kutusupport, na ikiwa na wewe unaweza ama unataka kuweza kujiunga nasi kwa kuweza kutusukumia maybe kahawa ama Christmas kidogo, unaweza ukasukuma kupitia kwa hiyo nambari ambayo nitaweza kuichezesha hapo kwenye skrini. Je, unahisi ni kwa sababu gani William Samoei Ruto aliweza kutoa maneno kama hayo? Ruto ambaye tumeweza kuzoea kwamba yeye akisimama kazi yake ni uongo, kazi yake ni vitisho, pamoja na kazi yake ni kuuza uoga. Unahisi ni kwa sababu gani? Ni kitu gani kiliweza kumfanya Bwana William Samoei Ruto kuweza kuzungumza haya? Na anazungumza haya kwa lugha ya Kimombo. Niko na mambo matatu jinsi ambavyo nilikuambia. Jambo la kwanza, Bwana William Samoei Ruto ameweza kuona kwamba ground imeweza kushift. Ground imeweza kuhama. Watu wake, wafuasi wake wa Kenya Kwanza wameweza kumgura. Na sasa hivi kitu ambacho anataka kufanya ni kuweza kuwapembeleza Wakenya waweze kurudi upande wake. Unaniona? Ameweza kuona kwamba Wakenya wamechukia taifa la Kenya kutokana na high taxes, kutokana na vitisho kutoka kwa serikali, kutokana na kunyang'anywa mashamba, land grabbing. Mfano kama upande wa Kiambu, mahala ambapo ndugu zetu wa Kikuyu wameweza kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao ili serikali iweze kujenga nyumba za affordable housing. Mavoko, watu waliweza kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao, magari yakakuja excavators yakabomoa nyumba zile. Upande wa Mau Forest, ndugu zetu kutoka jamii ya Ogiek wanafukuzwa kutoka kwa mashamba yao halali. So ameona kwamba ground imeweza kushift, ground imeweza kubadilika, na sasa hivi anataka kuongea ili ili Wakenya wasije wakamchukia. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya Bwana William Samoei Ruto kuweza kutoa maneno haya, kwa sababu ashaona kwamba hapana, ground imebadilika. Mbona mimi kwa kila kitu ambacho naleta hapa nchini kinapingwa? Nikijaribu kuleta taxes zinapingwa, nikijaribu kuleta taxes ambazo zitakuja kujenga nyumba za bei nafuu zinapingwa, zinaenda mahakamani, mahakama inapiga marufuku. Yaani yeye anaona sasa ile harakati ya mahakama kuweza kukataa hii housing levy, anaona kwamba wanamchukia. Unaniona? Hakuna kumchukia. Wakenya wanataka aweze kufanya kazi ipasavyo, kazi vizuri, sio kuwatesa Wakenya. Apunguze gharama ya maisha, taxes apunguze, pamoja na aweze kuongoza kama kiongozi, sio kuweza kuleta dictatorship. Wakenya wachukii taifa la Kenya. Sasa utachukia Kenya na kitambulisho chako kimeweza kuandikwa kwamba wewe ni Mkenya, unataka kwenda wapi? Sisi hatuchukii Kenya, kitu ambacho tunachukia ni utawala wake. Hilo ndilo jambo la kwanza langu ambalo ningekuambia kwamba Wakenya, ama kitu ambacho kimeweza kumfanya Bwana William Samoei Ruto kuzungumza haya, ameona kwamba ground imeweza kushift. Ya pili, sababu ya pili ambayo imeweza kumfanya William Samoei Ruto kuzungumza haya ni kutokana na kwamba ile hatua ya kituo cha kimataifa BBC kuweza kumuexpose. Unajua nini mtazamaji wangu? BBC mnamo siku ya Alhamis iliweza kuexpose William Samoei Ruto internationally jinsi ambavyo anawatesa Wakenya. Kama haukukuwa umeona chapisho la BBC, kwa kiduchu tu jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ndio mada BBC walikuwa wameandika, ni kwamba William Ruto the tax collector president sparking Kenyans anger. Alafu kwa undani wakaweza kutuelezea jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuleta punitive policies kama vile housing levy, VAT kuweza kuongezwa, Wakenya hawajapata kazi, Wakenya zaidi ya 70,000 wameweza kupoteza kazi. William Samoei Ruto amekuwa akiwadanganya Wakenya kwamba amewatafutia kazi katika rubaa za kimataifa. Yaani wakaweza kueleza mengi. In short, kile kituo cha BBC walikuwa wanasema kwamba Wakenya wameweza kuchukizwa, wameweza kuchokeshwa na William Samoei Arap Ruto mpaka wanahisi kwamba iwapo wangepata taifa lingine wangehamia pale kama wote. Sasa William Ruto alikuwa anajibu kile kituo cha BBC kwa kuweza kuomba Wakenya waweze kupenda taifa lao, kwa kuweza kuomba Wakenya waweze kuembrace taifa lao. Sasa nashangaa kipindi ambapo anatuambia eti kwamba Kenya is the 29th growing in terms of economy. Sasa nashangaa mtazamaji wangu, taifa la Kenya lina grow kivipi kiuchumi? Kipindi hapa nchini tunaona uchumi umeweza kudorora, Wakenya wanafutwa kazi. Unajua kipindi ambapo unakuta kwamba uchumi wa taifa umeweza kuimarika ni kipindi ambapo unapata kwamba Wakenya ama wananchi wako na kazi angalau ya kuweza kuwawezesha kupata pesa ambazo watanunua chakula, wataweza kulipa rent, wataweza angalau kudunduiza kusave kidogo, na zingine waweze kuwachukulia watoto wao shuleni kama karo. Lakini hapa nchini Wakenya hawana kazi, wamepoteza kazi, zaidi ya watu 70,000 wamefutwa kazi. Alafu ndiye anatuambia kwamba uchumi umeimarika. Uchumi umeimarika kivipi? Uchumi umeimarika kivipi? Nadhani kwamba uliweza kumsikiliza hapa. So alikuwa anajaribu kujitetea kuhusiana na ile hatua ya BBC kuweza kumumulika. Kitu cha tatu na cha mwisho, by the way, kwa yale ambao nilikuwa nakuambia, kitu ambacho kiliweza kumfanya Bwana William Samoei Ruto kuweza ama kuweza kuyazungumza haya kabisa ni kwamba Bwana William Samoei Ruto, by the way, tumemzoea ni mtu ambaye ana seek sympathy from Kenyans. Ama vipi? Ni mtu ambaye ana seek sympathy from Kenyans. Hii si mara ya kwanza. William Ruto kipindi cha kampeni tuliweza kuona akaanza kusema, oh, niliweza kutengwa katika serikali kwa sababu wao ni matajiri, kwa sababu wao ni watoto wa madynasty. Sasa wengine Hatuna godfathers wa kisiasa, ndio maana wameweza kunitenga. Si mtaweza kunichagua mimi ya hasla mwenzenu. Wakenya wakaweza kumchagua. Sasa hivi Wakenya wameweza kushift kutokana na kwamba uongozi wake ni mbovu. Wakenya wameweza kushift. So anataka kuweza kuseek sympathy kutoka kwa Wakenya wale ambao wamekwisha hama kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na kuweza kuingia maybe Azimio na kuweza kuingia maybe katika chama cha Wiper ili waweze kuwa na imani na yeye. Na niona ndio maana unaona anazidi kutuambia maneno kama haya, taifa la Kenya ndilo linazidi kukua kiuchumi. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Ningependa niweze kukusomea mawazo mawili matatu kutoka kwa Wakenya ambao waliweza kukomenti kwenye chapisho hili ambalo liliweza kutolewa mahala ambapo William Samoei Ruto anawaambia Wakenya kwamba pendeni taifa lako. Mimi kivyangu, mimi sichukii taifa la Kenya. Mtu ambaye nachukia ni kiongozi ambaye yuko mamlakani, William Samoei Ruto, ambaye ni mkora, ambaye ni dikteta. Unanielewa mtazamaji wangu? Mtu ambaye hawajali Wakenya, mtu ambaye ana practice what we call tribalism pamoja na mambo mengine. Mkenya kama huyu Jeremy Thuku akasema kwamba you complained against the court cases, stop the negativity and love your country. Anamwambia hivi, umekuwa ukilalamika hapa nchini eti kwamba mahakama inatupilia mbali kesi zako kutoka mahakamani, kama vile housing levy imeweza kusema kwamba iweze kutupiliwa mbali, Social Health Insurance Fund iweze kutupiliwa mbali. Sasa anaona kwamba hata Wakenya wameanza kuchukia taifa la Kenya. So huyu anamwambia kwamba uliweza kulalamika eti kwamba mahakama inatupa mbali miswada yako, unalalamika na wewe sana, penda taifa lako wewe mwenyewe. Una nini mtazamaji wangu eh? Una nini mtazamaji wangu? Aya, huyu anasema kwamba huyu mmoja anatafuta maoni hapa hivi niweze kukuambia, thank you for forcing me to love my country for the time being. Hope things will change. Brian Musundi akasema kwamba you are making life for hustlers unbearable after promising them heaven and you want them to love their country forcefully with this hardship. Aki siasa ya Kenya, akasema hivyo. Umeweza kuona mtazamaji wangu, tuvumilie kuwa Wakenya, that is patriotism. Kipindi wewe ni Mr. Tourism. Sikia venye wanamwambia. Anyway, wewe wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hii hatua ya William Samoei Ruto kuweza kuambia Wakenya kwamba penda taifa lako kipindi ambapo ameweza kuwanyanyasa Wakenya? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali tafadhali, piga subscription.